Jitambulishe bwana, hapo ambie.
Naitwa mwanaharakati Karama Masudi, naweza kuniita Kalapina. Sisi kwa upande wetu Bongo Flava, tuliposikia tu maafa ya tetemeko la ardhi kule Bukoba, tulikuwa tunafikiria tufanyeje kutoa kile ambacho jamii imekuwa ikitupa kurudisha. Lazima wakati mwingine lazima turudishe tunachokipata kwa jamii. Sasa kamati ya michezo ya Bunge ilipotujia, naweza kusema tukaona iko sahihi kabisa, kwa sababu hata sisi tulikuwa na fikra kama hizo. Kwa hiyo tunajitoa sisi. Napenda kutumia fursa hii kwa upande wa Bongo Flava kama mwakilishi, kama kocha mchezaji, kuwakaribisha wale wote ambao wanatupenda kwenye miziki yetu, kwenye harakati zetu, waje kwa wingi katika uwanja wa Taifa, kwa sababu wingi wao utasaidia mapato yatakayopatikana kwenda kuwahami ndugu zetu ambao wanakabiliwa na dhima kubwa hivi ninavyozungumza. Watu tumeona katika vyombo vya habari wanalala mpaka katika mazizi ya nguruwe. Sisi wa Tanzania tukiamua kujitoa, naweza kusema pesa zitakazokusanywa zinaweza kuwa sababu kubwa ya wao kujengewa miji yao tena mipya na kuweza kurudi kuishi katika majumba kama tunavyoishi sisi. Hakuna mtu anayependa maafa, Mungu mwenyewe anapeleka katika eneo analolikusudia. Nachopenda kuambia kwamba sisi Bongo Flava tuna kipaji kikubwa cha mpira na tuna uwezo wa kucheza si tu na Bongo Movie, tunaweza kucheza hata na Simba, hata na Yanga, hata na Azam. Kwa hiyo watu waje kuona burudani ya mpira, si kwamba tunaweza tu kuimba, lakini kwenye kandanda tunaweza zaidi kuliko na hata mnapoona Diamond anaimba, ni mchezaji mpira mzuri sana, ana mbio sana. Ali Kiba ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa Tanzania yeye na kipaji simfananishi na mchezaji yote hata ambaye yuko Taifa Stars, watu kama kina KR. Kwa hiyo nawaahidi Bongo Movie si goli chini ya 7 ambazo watapokea pale. Asanteni sana.
Asante sana jamani.